Na mtazamaji, karibu sana kwenye upande wetu wa pili wa mazungumzo ya Tamrini kama ilivyo ada, na siku ya leo tunataka tu kukukumbusha tu kwamba bado kuna swala ambalo linatuzonga kama taifa la vifo vya kina mama, tukiangazia swala zima la afya ya uzazi. Sana sana tutakuwa tunagusia vifo vya kina mama na hata watoto wachanga. Na kulingana na takwimu za Wizara ya Afya ni kwamba watoto na hata vile vile WHO, wanawake 353 kati ya 100,000 wanaoenda kujifungua hufariki kila mwaka kutokana na kuvuja damu kupita kiasi. Tukisema kupita kiasi ina maana gani? Mtaalam yupo hapa ataweza kutufahamisha hayo. Daktari Kireki, karibu sana. Habari za tangu tulipoachana?
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio. Yes.
Naam, tunaposema wanawake wanafariki kila mwaka 355, daktari, kutokana na uvujaji wa damu kupita kiasi. Kwanza kwa sababu tu ya faida yule mtazamaji, ili kuweza kumkumbusha, kwa sababu ni masuala ambayo tunafaa kuyaangazia mara kwa mara.
Naam.
Hii ina maana gani? Amevuja kupita kiasi, kiasi gani? Kile kiasi kinachostahili ni kiwango gani? Karibu.
Asante sana. Kulingana na World Health Organization ambayo inasema kwamba ikiwa mama anaenda kujifungua kwa njia ya kawaida anatakiwa kupoteza damu ama kuvuja damu kama mililita kama 150 ama 200. Lakini akipitisha mililita 300 itakuwa sasa anavuja damu zaidi kupindukia vile ambavyo anastahili. Lakini hapa ningelipenda kusisitizia kitu kingine. Ikiwa huyo mama atakuwa na kile kiwango cha damu ambacho kinaitwa anemia kitakuwa kimepungua, na kwa mfano kiwango cha damu kwa mama mjamzito kinatakiwa kuwa kama 11, desilita 11 hadi 13. Sasa ikiwa huyu mwanamke mjamzito kile kiwango cha damu kwa mfano kikiwa kama desilita 8 au 7, yeye akivuja damu hata kama ni mililita 50 atapata shida. Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumzia kuvuja damu kupindukia ni wale kina mama ambao hawana anemia. Lakini wale ambao wako na anemia ambapo kiwango cha damu kimepungua, hata wakivuja damu kidogo tu wanaweza kapata shida, wataingia taabani. Na hao ni wale ambao wanajifungua kwa njia ya kawaida.
Naam.
Na wale ambao wanajifungua kwa njia ya upasuaji ambao tunaita cesarean section. World Health Organization anasema kwamba hao hawatakiwi kuvuja damu zaidi ya lita 1. Lakini tena ikiwa anemia iko, lita 1 itakuwa ni damu nyingi sana.
Nyingi sana.
Naam.
Naam. Lakini hili tatizo lote daktari, linachangiwa na nini ama linasababishwa na nini?
Kuna vitu vitatu ama kuna vitu, nitaanzia kitu cha kwanza.
Naam.
Kitu cha kwanza ni anemia. Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba takriban kina mama wajawazito kutokea kama takriban asilimia 25 hadi asilimia 57 wako na anemia. Na tukienda sehemu ambazo ni za Northeastern, unakuta hata kina mama wajawazito hadi asilimia 60 au zaidi wanakumbwa na anemia. Na anemia inasababishwa na vitu tofauti. Cha kwanza ni vyakula. Ikiwa tunakula vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha, vitasababisha anemia. Ikiwa mama kabla ya kupata ujauzito, ile hedhi ambayo anapata inachukua muda mrefu na ni nyingi na ni nzito.
Okay.
Ikiwa ile hedhi iko na vibonge vibonge vinatoka, hivyo vyote vinasababisha anemia. Lakini sana sana kwa wale ambao hawajapata, wanapanga kupata ujauzito, vyakula, ikiwa hatukuli vyakula, hawakuli vyakula ambavyo viko na virutubisho vya kutosha, vitasababisha anemia. Kuna magonjwa pia tofauti tofauti kama minyoo. Minyoo inaweza itasababisha anemia. Ikiwa kuna ugonjwa ambao Ile tunaita iron haizi kuwa inatoka kwenye intestines iingie kwenye mzunguko wa damu, pia inaweza kasababisha hivyo. Kwa hivyo kuna vitu tofauti, kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasababisha anemia kwa kina mama ambao wanafikiria wanapanga kupata ujauzazi ama wako na ujauzazi. Kwa mfano, kuna uvimbe pia, uvimbe wa kizazi ambao unaitwa fibroids.
Okay.
Kina dada ambao wako na fibroids wana shida sana ya kuvuja damu kupindukia wakati ambapo wanapata hedhi, na hii inaweza ikasababisha anemia pia. Naam.
Umezungumzia suala la minyoo. Pia unapokuwa na minyoo pia inaweza sababisha kwamba uvuje damu kupita kiasi.
Naam. Naam.
Lakini kuna sijui
Inaweza ikafanya ukawa na anemia.
ukawa na anemia.
Na ukiwa na anemia wakati ambapo unaenda kuzaa, ukivuja damu hata kidogo tu kama mililita 100, kwa sababu kile kiwango cha damu kilikuwa chini, utapata hiyo tunaita PPH, ile kuvuja damu kupindukia.
Naam. PPH. Kuna sijui kama ni kasumba ama kama kuna ukweli kwenye hili kwamba unapokuwa mjamzito na unapokuwa na minyoo kwamba huwezi kumeza zile dawa za minyoo.
Actually ni lazima.
Kama ni madaktari wa mtaani.
Hao ni madaktari wa mtaani wa Google, Dr.
Ehe.
Google.
Eh.
Kwa kweli, na pia sasa upande huu wa dunia huwa tunauliza kina mama ikiwa wamepata zile dawa za minyoo.
Mm. Mhm.
Kwa maana minyoo inapatikana pande hii ya ulimwengu.
Mhm.
Ukienda kama ugaibuni, sijui ukienda Marekani, hawana minyoo, hawana minyoo.
Mm. Hakuna minyoo.
Kwa hiyo hiyo hawaulizi katika yale maswali ambayo tunauliza kina mama wajawazito kama wametumia madawa ya nini, madawa ya minyoo.
Ah. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni shida yetu hapa sisi Afrika.
Mhm. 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 Kwa hivyo unaweza tibiwa hata ukiwa mjamzito.
No. Unaweza tibiwa na unatakiwa kutumia. Naam, kabisa.
Ah. Na daktari, mwanamke anapofariki baada ya kujifungua kutokana na tatizo hilo, kabla hatujaenda na suluhisho ama jinsi ya kuweza kutatua swala hilo, chances za yule mtoto pia kusurvive ni asilimia ngapi?
Chances kwanza inategemea huyu mtoto amezaliwa akiwa na wiki ngapi.
Ehe.
Leo nimekuwa hospitalini Kenyatta na tulikuwa tunafanya mitihani ya wanafunzi wetu, na nimekutana na kina dada ambao walikuja hospitalini kwa sababu ile pressure, walikuwa na shinikizo la damu. Unakuta pressure imefika kiwango cha 220 na 120.
Mhm.
Na hiyo ni shinikizo la damu kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo ikiwa mama kwa mfano ni mjamzito na ana shinikizo la damu na hivi viwango vya pressure viko juu hivi, uwezekano wa yule mtoto kusurvive inakuwa ni mdogo sana.
Mhm.
Ndio sababu ni lazima, na tunawasawishi kina dada wote ambao ni wajawazito, hata wale ambao hawajapanga kupata uzazi, lakini wanafikiria, wanadhamiria kupata ujauzito, kwenda kwa vituo vya afya, kwenda hospitalini, waanze kupanga mapema kusudi ikiwa kuna shida yoyote, ikiwa kuna shida ya shinikizo la damu, ikiwa kuna shida ya anemia, ikiwa kuna shida ya uvimbe wowote, ikiwa kuna shida ya minyoo pia, tuweze kusuluhisha hizi shida zote kabla hawajapata ujauzito.
Mm. Mhm.
Na kwa mfano ikiwa huyu mama ameaga dunia kwa mfano na imetulazimisha kumtoa huyu mtoto mapema, kwa mfano akiwa na wiki kama 30, wiki 30 ni kama miezi mingapi?
Mhm.
Kama miezi 7.5. Ikiwa kutakuwa na mazingara mazuri hospitalini, na ni mazingara ya aina gani tunazungumzia pale? Kwa maana amezaliwa kabla wakati wake kufika, itabidi aweke kwenye kifaa ambacho maalum ambayo inaitwa incubator.
Mhm. Incubator. Mm.
Na kwenye kile incubator, tukienda kwenye hospitali za umma, unakuta kwenye ile incubator ambayo kwa kawaida inatakiwa ina mtoto mmoja mchanga, mtoto mchanga mmoja, unakuta ina watoto wawili, watatu, hata wakati mwingine kuna watoto wanne kwa incubator moja.
Mm.
Na ukiangalia wale ambao ni wale wakunga ambao wanatakiwa kuwasaidia hawa watoto, unakuta mpata ni mkunga mmoja na watoto Kwa mfano watoto 30 ama hata 40. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuwahudumia hawa watoto ambao wanahitaji huduma za hali ya juu kusudi waweze kufanya nini? Waweze kuishi. Kwa hivyo unakuta kwamba tukiwatoa mapema ikiwa wakati wao hujafika, kuna tahadhari kubwa sana kwamba wanaweza wakaaga dunia pia. Naam.
Na kuna chance ya mama pengine endapo ya mtoto kupona ama kusurvive wakati pengine mama mambo yameshindikana kidogo na mama akaaga.
Naam.
Je, tunaweza toa mtoto aliye bado yuko hai?
Naam. Tunaweza.
Yeah.
Ikiwa mama kwa mfano tumeona mama huyu ameanguka, amezirai, na tukipima tunaona kwamba hana uhai, tunaweza tukafanya kitu ambacho inaitwa cesarean section.
Naam.
Hata tumpeleki theater, kuna uwezekano kwamba tunaweza kumtoa huyo mtoto na yeye anaweza akapona.
Oh. Mm.
Lakini itabidi tujue kwamba hii ni situation ambayo ni ya dharura na tunaingia haraka sana tunamtoa yule mtoto.
Mhm. Mhm.
Lakini ikiwa tutasleki kidogo vile wanasema, watu wanaweza wakapoteza uhai.
Mm. Mm. Okay. Kuna kipindi ambapo huwa tunaona kwamba sijui kama tu ni kwenye movies ama ni vitu ambavyo pia vinafanyika katika uhalisia wa maisha kwamba unapata kuna kipindi ambapo mama mjamzito amepelekwa hospitalini na inafika mahali pengine yule mwenzake ama partner wa kwake ama mume wake anaambiwa kwamba inabidi uamue kati ya mama na mtoto.
Naam.
Tutakapotoa mtoto akiwa hai, basi tutaenda tukapoteza mama, na tutakapomsaidia mama asiweze kupoteza uhai, basi huenda tukapoteza mtoto.
Naam.
Hapo huwa ni nini kimefanyika hadi kunakuwa na hali kama ile?
Kwa kawaida nia yetu kama madaktari ni kwamba tumtoe mtoto na mama pia awe na afya nzuri kusudi aweze kumlinda huyu mtoto.
Naam. Naam. Mhm.
Kama leo vile ambavyo nilikuwa nimezungumzia hapo awali, kuna wagonjwa ambao wako hospitalini sasa hivi na walikuja wakiwa na ujauzito kama wiki 30, 32.
Mm. Mhm.
Na kuna mmoja ambaye alikuwa na wiki 20 na alikuwa na shinikizo la damu, na ikabidi tumpatie dawa kusudi ule ujauzito utoke.
Mhm. La damu. Mhm.
Tusingefanya hivyo, huyo mama angepoteza maisha yake.
Maisha.
Kwa sababu gani? Wakati ambapo tuko na ugonjwa wa shinikizo la damu, na shida haswa huwa kwenye ile tunaita placenta.
Mhm.
Ile placenta isipotoka, huyu mama ataendelea kuwa na shida. Hapo ndio nafikiri, hapo ndio kitu ambacho umenukuu, unaweza kwamba tunaongea na yule partner kumwambia hapa lazima tukate kauli, maisha ya mama ama maisha ya mtoto.
Mm. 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 Ama ya mtoto.
Na tunajua kwamba tukitoa tu yule mtoto, ile pressure, shinikizo la damu inafanya nini? Inapungua, hata mama anakuwa sawa. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwaga na shida, tunakuwaga na shida sisi kama madaktari wakati ambapo sasa ni lazima tuchague, na sio vizuri kuchagua.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mhm.
Ndio maana nimesema nia yetu kama madaktari ni kwamba mama akija hospitalini mjamzito, nia yetu ni yule mama na mtoto kwenda nyumbani wote pamoja wakiwa na afya bora.
Mm. Mtoto. Mhm. Je, tunaweza kuzuia endapo mama amepatikana tatizo la kuvuja damu kupita kiasi? Je, tunaweza kuzuia uhali na ili tusiweze kumpoteza huyo mama?
Naam. Kuna vitu kadhaa ambavyo tunahitaji hospitalini ikiwa tutaweza kusaidia hawa kina mama.
Mhm. Mhm.
Na hata kabla sijajibu, sijakuelezea ni vitu vya aina gani.
Mhm. Mhm.
Juu mwezi jana, sasa huu ni mwezi Agosti, si ndio?
Naam.
Mwezi jana nilikuwa kwenye mkutano, ilikuwa ni kongamano ambayo ilikuwa imeagizwa na ministry, Wizara ya Afya.
Julai.
Na pale kwa mara ya kwanza Wizara ya Afya ilituma fomu ambazo zilikuwa na maswali mengi kuhusu huduma za afya.
Mhm.
Na ilituma hizi fomu kwa vituo vya afya pamoja na hospitali za umma ambazo kwa jumla takriban ni kama 3,500. Na zile hospitali pamoja na vituo vya afya ambao vilijaza hizi fomu na kurudisha zile fomu zao vilikuwa ni kama vituo 1450, ambao ni kama takriban 40%.
Na hiyo ilikuwa ni nchi nzima. Ni vitu gani ambavyo ni masuala gani ambayo yaligusiwa? Yaligusiwa masuala ya wagonjwa, ni madaktari ni wangapi, haswa madaktari wa uzazi, wauguzi ni wangapi, wakunga ni wangapi, vifo vya kina mama ambao wamekuja kujifungua, pia vifo vya watoto wachanga.
Uzazi.
Ilikuwa ni swala la kuhuzunisha sana kwa sababu kwa mwezi, nafikiri ilikuwa mwezi wa Mei ama Juni, tulikuwa na vifo 77 za kina mama. Kumbuka mwezi mmoja, na kumbuka hivi ni vifo 77 kutoka kwa vituo vya afya na hospitali ambazo zilikuwa ni za umma peke yake, na ni ile asilimia 40 peke yake.
Mwezi mmoja peke yake.
Kwa hivyo ingilikuwa ni asilimia 100 kwa hivi vituo vyote pamoja na hospitali, ingilikuwa ni zaidi ya 100, nafikiri takriban 100, 160. Swala lingine, hizi fomu zilitumwa kwa vituo vya afya na hospitali za umma peke yake. Hospitali ambazo zinaongozwa na makanisa hazikuguswa. Hospitali ambazo ni za kibinafsi hazikuguswa pia.
Kibinafsi.
Kwa hivyo tuko na shida kubwa sana. Kwa hivyo zile takwimu ambazo Wizara ya Afya inatueleza, inatuambia kwamba tunapoteza takriban wanawake 355 kwa kila wanawake 100,000 ambao wanajifungua, nafikiri ziko chini,
100,000. Naam. Huenda ikawa ni nyingi zaidi.
huenda ikawa nyingi. Swala lingine, kuna sehemu nchi hii ambapo mama akiaga dunia huwa anazikwa siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo, naam.
Yeah. Kwa hivyo hao pia, hizo takwimu pia hatujafikia.
Hazijawafikia.
Kwa hivyo tuko na swala. Kurudi kwa swali lako ambao uliuliza, ni vitu gani ambavyo tunahitaji kusudi tuweze kuwasaidia hawa kina mama.
Naam.
Ningesema ningeliviita nguzo. Nguzo ya kwanza ni rasilimali ya wafanyikazi, human resource, madaktari, wakunga, wauguzi, hata wale ambao wanatusaidia kutoa vile tumetoa damu wapeleke kwenye nini, kwenye mahabara kusudi ikapimwe.
Naam.
Wote hawa wanahitajika. Ikiwa hatuna madaktari expert kama mimi, madaktari wa uzazi, hatuna wale ambao wanapatia hawa kina dawa au kina dada dawa za kulala kusudi tuweze kufanya upasuaji, anesthesiologist. Ikiwa hatuna wa kutosha, hawa mama tutawapoteza. Hawa wa kina dada ambao ni wajawazito tutawapoteza. Tunahitaji damu nyingi sana. Kwa sasa hivi tunakusanya damu kama unit ngapi? 400,000, 460,000, 460,000. Na sisi kama nchi tunahitaji takriban tunaita units 550,000, 550,000, 550,000. Kwa hivyo tuna uhaba, kuna uhaba, kuna pengo.
Bado kuna pengo.
Tunahitaji madawa. Kuna utafiti ambao ulifanywa ambao ukaonyesha kwamba takriban asilimia 45 ambao madawa ambayo tunatumia ni madawa gushi.
Okay.
Kwa hivyo tunahitaji madawa ambayo ni madawa ya kweli, madawa ambayo yako sawa, ambayo ni bora. Tunaweza kuwa na madaktari, tunaweza kuwa na damu, tunaweza kuwa na madawa, lakini ikiwa tuna wafanyakazi ambao watahudumia hawa kina mama wakati ambapo tunawapeleka kwenye vile vyumba vya kuhudumia hawa kina mama baada ya upasuaji, ICU, na hivyo hatuna. Ningelipenda kuambia kwamba katika hospitali za county na sub county nina uhakika kwamba hizo hospitali hazina vyumba vya upasuaji ambavyo vimetengwa vya kina mama,
Ni vile tu vya general.
vya general. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano kuna upasuaji ambao unaendelea, alafu mama aje ambaye yuko na shida ya kuvuja damu, tutafanya namna gani?
Itabidi tumweke yule mama kwenye ambulance, si ndio? Na ile ambulance tunampeleka huyu mama kwenye hospitali nyingine.
Je, ina vifaa?
Kwamba kwanza ile ambulance itakuwa na mafuta, itakuwa inafanya kazi, itakuwa na dereva. Na hata ikiwa kwamba hivi vyote vipo, kuna ile safari ya kutoka hospitali ya kwanza kwenda hospitali nyingine, na sio uhakika kwamba hiyo hospitali ya pili ambapo huyu mama atapelekwa watakuwa wanamsubiri, wanamngojea kwa hali ya dharura.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo huyu mama atafika hospitali ya pili, unakuta kwamba pengine vifaa havipo, hamna damu, hamna madawa, lakini amefika hospitalini. Kwa hivyo huyu mama tutampoteza. Hizi hospitali za kaunti na sub county, sisi kama chama cha madaktari wa uzazi tulipendekeza kwamba kila hospitali ya kaunti iwe at least na nini mbili, vitanda viwili ambavyo ni vya dharura, ambayo inaitwa critical care unit.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tumemaliza, tumefanya upasuaji na huyu mama lazima tumpime na tumlinde kwa zile saa 24 mpaka masaa 48 kabla upasuaji. Hapa ndio mahali ambapo tunaweza kumlinda kwa njia ambayo ni bora kusudi aweze kupata ni nafasi ya kuishi, lakini hatuna hospitali za kaunti hazina.
Lakini SHA ilikuwa inafaa ibadilishe hilo kwa sababu kuna kile kipengee ama ile kigezo cha infrastructure fund ama ile fund ya kuboresha huduma na hata muundo msingi katika vituo vya afya, kwamba mnapopokea hii pesa basi iweze kusaidia katika ile hospitali.
Naam.
Je, tunaweza zungumziaje hapo daktari?
Kuna kitu sijui nikwambie ama nisikwambie. Hospitali ambayo ni kubwa sana nchini Kenya pamoja na Afrika Mashariki, mahali ambapo kina mama wanajifungua, haina kitanda hata kimoja cha vile vipimo vya dharura ICU, hata kimoja. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ikiwa tuko na mama watatu ama wanne wanajifungua na mmoja ako na shida ama wawili wako na shida pale kwenye chumba cha upasuaji, inamaanisha kwamba hivyo vitanda viwili pale kwenye hicho chumba cha upasuaji haviwezi kuhudumia mama wengine. Kwa hivyo lazima vifungwe mpaka hawa mama watolewe, wapelekwe hospitali zingine kusudi ile nafasi iweze kutumika. Miaka 63 ama 64 baada ya uhuru.
Daktari, wakati gani mama anafaa kwenda kuanza kliniki ili aweze kugunduliwa kama endapo kuna tatizo lolote la shinikizo la damu, la ukosefu wa damu, upungufu wa damu, anemia, kabla tujagusia kidogo suala la ewene?
Kitu cha muhimu vile ambavyo ideally kwa yale mazingira ambayo ni ideally kabisa, inatakiwa ikiwa mama anapanga kupata ujauzito, anaenda kwenye kituo cha afya, anamwona daktari wa uzazi ama daktari tu wa kawaida kabla ambayo inaitwa preconception care.
Kabla hujapata ujauzito, Okay. Naam.
Hapo sasa ndio tutapima damu tuone kama kuna upungufu wa damu, tutapima tuone kama kiwango cha sukari kiko sawa, kwa maana ikiwa kiwango cha sukari hakitakuwa sawa, huyu mama itakuwa ni shida kupata mimba, ama hata akipata mimba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba atapoteza hizi mimba, watoto, huyu mtoto ama watoto ambao atabeba watakufa pale kwenye kizazi. Ndipo tunapima kama kuna minyoo, tunafanya hata kile kipimo, tunapiga picha ultrasound, tunaona kwamba kizazi kiko sawa, hakina ule uvimbe. Kwa hivyo tunamwekea tick kwamba sasa uko sawa. Na pia huyu partner wake anaweza kuwa mumewe ama anaweza kuwa partner, naye pia aje, naye pia hapimwe. Tupime kwa mfano ni kikundi gani cha damu ambacho yuko nayo, wako nayo. Huyu anaweza kuwa na kikundi cha damu ambacho kiko negative na huyu mwingine yuko positive. Kwa hivyo itabidi tuone ni njia gani tunaweza kuwasaidia kabla ya kupata uzazi. Ikiwa sasa ujauzito umekuja, umepatikana na huyu mwanadada hakuweza kuja hospitalini, sasa itabidi vile ambavyo ile atakosa ile hedhi, itabidi Apige hatua aende hospitalini haraka iwezekanavyo, ndipo tunaweza kujua ikiwa kuna shida tuanze kuitatua mapema.
Naam. Mapema.
Lakini tuko na shida kwa sababu kuna wajawazito tunawaona ambao hawajawahi kwenda kwenye kliniki hata mara moja. Kwa sasa hivi lengo la serikali ni kwamba at least kila mwanadada mjamzito aweze kuonekana mara nne, at least mara nne, lakini lengo letu ni mara nane.
Mara nne. Okay.
Kwa hivyo tukipata mara nne tutakuwa tumepiga hatua nzuri, lakini lengo letu ni kwamba at least kila mwezi wakati ambapo ujauzito unaendelea aweze kuonekana.
Mara nane.
Ni kwa sababu gani? Tunapima uzito, ile mizani yake, na tunapima pia tunapima pressure kuona kama kuna shinikizo la damu. Tunapiga pia picha, kuna picha ambazo ni lazima ikiwa huu ujauzito tunaweza kuulinda na kuupima kusudi huyu mama aweze kujifungua kwa njia ambayo ni nzuri, ni bora, kusudi aweze kwenda nyumbani yeye na mtoto mchanga wakiwa na afya bora. Alafu kupima damu sio mara moja tu kwa ule ujauzito, angalau mara tatu ama mara nne. Nchi za ughaibuni wanapima kila mwezi, kila mwezi wanapima. Wanaweza kupima pia, sisi tunaweza kupima kwa sababu kule kupima gharama yake ni ndogo sana, na hii gharama ambayo tunasema kwamba hatuwezi kupima, baadaye kuwatibu hawa kina mama ambao watakuwa na shida la kuvuja damu kupindukia, inakuwa ni gharama kubwa zaidi kuliko hii ambayo tungeliweza kupima mapema, tuweze kupima mapema na kuwasaidia. Naam.
Naweza sijui kama naweza sema ni mradi ama ni programu hii ya Ewene ambayo inataka 90% ya kina mama waweze kuzaa hospitalini, 80% ya kila mama awe na mtoto wake ama aweze kubonda na mwanawe, 80% ya upatikanaji rahisi wa huduma za dharura na afya na pia huduma za usawa ama ile equity, na 80% ya kuwafunza wanawake kuhusu afya ya uzazi.
Naam. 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 Naam.
Unaweza nipatia asilimia ngapi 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 kwa sasa? Tumefikia asilimia ngapi ngapi? Kwa sababu hayo ni malengo kwamba tufikie hapa na hapa na hapa na hapa.
Ni malengo. Lengo la kwanza kwamba 90% kina mama waweze kujifungua hospitalini. Inategemea ni mazingira gani yako hospitalini. Kwa maana inaweza kuwa kwamba tunataka 90% ya kina mama wajawazito wajifungulie hospitalini, lakini yale mazingira sio mazuri kabisa. Unakuta hatuna vifaa vya kutosha, hatuna wafanyakazi wa kutosha, lakini mama amekuja kufanya nini? Kujifungua hospitalini. Kwa hivyo ile huduma ambayo tunatakiwa kumpatia, huduma ya usawa haiko. Lakini kwenye takwimu tunasema kwamba kina mama asilimia fulani walikuja wakajifungulia hospitalini. Malengo mazuri ni kwamba 100% ya kina mama wajawazito wote wajifungulie hospitalini. Hospitali ambazo ziko na madawa, ziko na vifaa, kuna uwezekano wa kupata damu na wafanyakazi pia wa kutosha. Bado hapo hatujafikia hapo. Hiyo takwimu nyingine umesema ni gani?
80% kila mama aweze kubonda na mwanawe.
Aweze kubonde na mwanawe.
Naam.
Hiyo tunajaribu, nafikiri hapo hata hiyo asilimia tumepita, kwa maana ijapo mama anajifungua tu hivi, tunampatia yule mtoto, mama anamshika, wanaanza kubond mara moja.
Naam. Mtoto.
Kwa hiyo hiyo nafikiri 70% nafikiri hiyo tumepita.
Okay. Hiyo tumepita. Haya, 80 ni upatikanaji rahisi wa huduma za dharura za afya.
Hapo tuko na shida. Tuko na shida kwa sababu vile ambavyo nimezungumzia kwamba ikiwa hawa kina mama wanakuja hospitalini na hatuna kwa mfano vyumba vya kutosha kufanya upasuaji, hatuna uwezekano wa kupata damu kwa urahisi. Kwa hivyo hizi huduma za dharura itakuwa ni vigumu. Na nafikiri kama hapo wamesema 80%, nafikiri tukipita 40% ama 45% tutakuwa tumefanya vizuri.
Naam, 80. Kwa hivyo bado tuko chini sana.
Tuko chini, tuko chini.
Okay. Na kuna hiyo ya mwisho 80% ya kuwafunza wanawake kuhusu afya ya uzazi. Je, mnatekeleza hilo?
Malengo ni mazuri
Naam.
lakini bado hatujatekeleza. Lakini vile ambavyo mmoja wetu alisema kwamba nia zetu ama ndoto zetu zinawezekana.
Naam.
Kwa hivyo malengo lazima tuyatimize.
Je, migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya kama sasa hivi tayari wauguzi, clinical officers, laboratory officers Wako nyumbani, nyinyi tu ndo mko nyumbani.
Madaktari tu, sisi ndio hatuko nyumbani. Yeah.
Je, hii pia inachangia vipi katika hii hali?
Inachangia sana nafikiri, na hili ni swala muhimu sana ambalo nafikiri sisi kama Wakenya wakati ambapo tulikuwa tunaunda katiba mpya tulifanya kosa, na kosa hili ni ile kupeleka devolvement ya huduma za afya.
Healthcare.
Kwa sababu gani? Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia madaktari wa uzazi tuko kama takriban madaktari 700, tunakaribia 800, na wengi wetu tuko Nairobi. Nairobi kuna madaktari nafikiri zaidi ya 200. Alafu kuna counties ambazo hazina hata mmoja, ama zikiwa na daktari ni mmoja ama wawili kwa kaunti nzima.
Ama wawili. Naam.
Wakati ambapo kulikuwa na ule mfumo wa zamani, ilikuwa kwamba hawa madaktari tukishamaliza masomo yetu, Wizara ya Afya ilikuwa inatupatia nini? Mwelekezo. Unaambiwa wewe nenda mahali fulani, wewe nenda district fulani, wewe nenda mahali fulani. Kwa hivyo sisi hatukuwa tunachagua. Ukimaliza tu hivi ijapo tu umemaliza masomo, unapewa barua ya kwenda kazini mahali fulani, nenda Moyale, nenda Wajir, nenda Homa Bay, nenda sijui wapi. Lakini sasa hatuna hiyo. Kwa hivyo unakuta kuna counties ambazo hazijaendelea sana.
Okay.
Unakuta madaktari hawataki kwenda huko kwa sababu mazingira sio mazuri ya kijamii na vitu vingine.
Si mazuri.
Kwa hivyo unakuta hapo kuna shida. Halafu sasa tukiongezea mambo ya migomo na migomo unakuta iko kwenye kaunti tofauti. Kila mwezi kuna kaunti ambayo inagoma kwa sababu kuna shida za afya, huduma za afya, na hii inachangia sana.
County, yes. Naam.
Kwa mfano, ikiwa hospitali za umma za Nairobi zina migomo, hawa kina mama wajawazito wanaelekea hospitali moja tu, na hiyo hospitali ni hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta. Na ile hospitali sio kwamba mama wakija unakuta kwamba tunaendelea tu kuvuruta, tutapata vitanda vya kutosha, tutapata madaktari wa kutosha na vitu vingine. Kwa hivyo unakuta zile huduma ambazo tunawapatia hawa kina mama hazifai, na wengine wanakuja wakati wakiwa katika hali ya mahututi na hatuwezi kuwasaidia. Kwa hivyo hii migomo sio mizuri. Migomo ukiwa ni mara moja kwa mwaka pengine, ama mara moja baada ya miaka 5, sio mbaya sana, lakini ikiwa ni kila mwezi kuna shida kubwa sana.
Naam. Naam. Daktari, kuna swali lilikuwa nikuulize lakini ni sawa, acha nitakuuliza nyuma ya kamera kwa sababu naarifiwa kwamba Rais yuko katika kaunti ya Narok kule ambako anafanya ukaguzi wa miradi.